E bwana, moja kati ya taarifa kubwa ya kimichezo ambayo tunakusogezea mezani siku ya leo ni kuhusiana na kile ambacho kimeweza kujiri katika anga za michezo, ambapo kitu ambacho kimeweza kujiri ni kuhusiana na klabu ya soka ya Simba Sports Club kuhusishwa kukamilisha usajili wa winga mshambuliaji kutokea katika nchi ya Msumbiji. Hapa tukienda kumwongelea Luis Jose Miquissone ambaye alikuwa akipiga katika klabu ya soka ya Al Ahly ya pale nchini Misri, ambapo mashabiki wa Simba wameendelea kuutambia usajili unaofanywa na mabosi wao hadi sasa, huku utamu zaidi ni taarifa za winga Peter Banda kukubali kumpisha Luis Jose Miquissone anayejiandaa kutua kambini. Ikumbuke kambi ya Simba ipo katika nchi ya Uturuki, na ifahamike Simba Sports Club wanahusishwa kumwacha Peter Banda. Banda ndiye aliyekuwa mrisi wa Luis Miquissone mara baada ya Miquissone kuuzwa Al Ahly ya Misri na kupewa jezi namba 11 aliyokuwa akitumia winga huyo kutoka Msumbiji, ambaye Simba Sports Club inamrejesha klabuni kwa mkopo baada ya kumalizana na Wamisri, ingawa alishindwa kuonyesha makali na kutawaliwa na majeraha kila mara. Habari za ndani kabisa kutoka ndani ya klabu ya soka ya Simba zinasema Banda aliyekuwa amegoma kutolewa kwa mkopo akitaka avunjiwe mkataba uliosalia kikosini ili asepe jumla na kufanya mabosi wake kuumiza vichwa kabla ya kupata muafaka, na sasa Malawi huyo Peter Banda anaondoka ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi. Sio Banda tu bali hata winga Msenegali Pape Ousmane Sakho naye dili la kutaka kuuzwa Ulaya limekaa vizuri na kutoa nafasi kwa Simba kuingiza majembe mawili ya kuhitimisha idadi ya nyota wa kigeni, kwani kwa sasa tayari ina wachezaji 12, ambapo mpaka sasa tunavyoongea Simba ina wachezaji 12 wa kigeni akiwamo beki mpya Che Malone Fondoh, Henock Inonga Baka Varane, Sadio Kanouté, Fabrice Ngoma, Kramo Aubin, Clatous Chota Chama, Sadio Ntibazonkiza, Moses Phiri, Willy Essomba Onana na Jean Baleke, ambapo wachezaji hawa ni 10. Ukimwongeza Peter Banda pamoja na Pape Ousmane Sakho inafikia idadi ya wachezaji 12. Na Simba mipango yao ni kumsajili Luis Jose Miquissone na golikipa wa kigeni. Kwa hiyo ili Simba kuweza kuwasajili wachezaji hao wawili, basi inahitajika kuwaacha wachezaji wawili, na karata imedondokea kwa Pape Sakho na Peter Banda. Wakati Banda anampisha Luis Miquissone ili kwenda sawa na kanuni ya usajili wa nyota wa kigeni wa ligi kuu, kwa upande wa Sakho mara dili lake likitiki itatoa nafasi ya kushushwa kipa mpya, ambapo awali ilielezwa angeletwa Mbrazili Kaikui Luiz da Santos kumsaidia Aishi Manula aliye majeruhi kabla ya dili hilo kusitishwa. Ipo hivi, Simba inapambana kukamilisha dili la Luis Miquissone na kipa mpya. Tayari kikosi kilikuwa na nyota 12 wa kigeni kwa mujibu wa sheria za shirikisho la soka Tanzania TFF, lakini kuibuka kwa ofa za Banda na Sakho kumeipa nguvu Simba kumalizana na Al Ahly ili kuweza kumrudisha Luis Jose Miquissone. Klabu hiyo imepokea ofa ya Banda na ipo tayari kumruhusu kuondoka na imefanya mazungumzo ya kumtoa kwa mkopo au kumalizana naye jumla ili iweze kuwasajili nyota wapya wawili, kwa sababu dalili zinaonyesha kuwa Pape Ousmane Sakho naye pia ataondoka ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi ili kuweza kumpisha golikipa mpya, kwa sababu tunashuhudia kwa sasa kikosi cha wekundu wa Msimbazi kipo katika nchi ya Uturuki kikijiandaa na msimu mpya 2023 2024, lakini Pape Ousmane Sakho hayupo katika sehemu ya kikosi ambacho kipo pale nchini Uturuki. Lakini kwa Peter Banda yuko kule nchini Uturuki. Taarifa za ndani zinadai kwamba huenda mchezaji huyo akasitisha pre-season na kuondoka Simba kwa sababu ya ujio wa Luis Jose.